Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, wakati mwingine mzuri, karibu kwenye 2023 so far, 2023 hadi sasa. Hii ni show ambayo kama ndio net zako mara ya kwanza tunaangalia matukio ambayo yametokea kwa mwaka huu 2023 hadi sasa kwa wasanii mbalimbali ambao wamekuwa wakitengeneza habari zaidi kwa namna ambavyo tumecover story zao kwenye channel yetu ya YouTube. Karibu sana, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na Esco pamoja na Chris Favors tuweze kuangalia mastaa wengine leo ni kina nani ambao tuko nao hapa kwa ajili ya kuangalia mwaka wao umekwendaje. Mko vizuri wazee?
Yeah.
Mungu ni mwema.
Poa.
Au sio? So, leo katika episode ya kwanza by the way, katika mfululizo huu hapa tunamwangalia Hamisa Mobetto kwa mwaka huu 2023, maisha yake na muziki wake umekuwaje. Mimi kwa ujumla kabisa naweza kusema kwamba huu umekuwa ni mwaka fulani wenye mafanikio sana binafsi, hasa financially.
Yeah, ni kweli ni mwaka ambao umekuwa una kazi zaidi kuliko matukio mengi zaidi tofauti na miaka ya nyuma. Yaani mwaka huu Hamisa amekuwa busy sana kwenye kutengeneza pesa. Ukilinganisha na miaka ya nyuma ilikuwa ni drama nyingi sana, kafanya hiki nini, lakini naona mwaka huu kidogo kwa busy kweli kweli yani.
Na kingine ambacho nakiona, Hamisa ni miongoni mwa wale mastaa ambao wana maintain endorsement zao. Yaani kuna makampuni ambayo ameanza kufanya nao kazi kwa muda mrefu mpaka leo wako naye. Kwa mfano Prima Afro, wale wa nywele, alafu kuna wale wa betting ambao wako na Rayvanny wanaitwaje?
PM.
PM Bet vile vile, alafu kuna Tigo pia. Kwa hiyo ukiona kwamba star ambaye ana makampuni makubwa kama haya alafu wamekuwa naye kwa muda mrefu, unaona kwamba ni mtu ambaye wamefurahia service ambayo anawapa.
Yeah, sure.
Na kwa sababu pengine ni kuna malalamiko, baadhi ya mastaa wanashindwa ku maintain hizi endorsement kwa sababu ya namna wanavyofanya nao kazi, labda ni mvivu ama hatimizi kile ambacho wamekubaliana kwenye mkataba. Lakini nahisi Hamisa anadumu nao kwa sababu wanafurahi anacho deliver.
Yeah, na nafikiri Hamisa amejipata, amejaribu kujitafuta, amejipata na anaonyesha kwa nini pengine huu maarufu alikuwa na uhitaji sana, kwa sababu ukiangalia mwaka kama watatu sasa hivi Hamisa Mobetto like brand yake imekuwa clean, yani husikii maneno maneno, skendo za ajabu ajabu na vitu kama hivyo. Ukilinganisha, mchukue sasa hivi Hamisa mpeleke miaka mitatu nyuma kurudi, yani baada ya miaka mitatu nyuma, yeye anayofuata wanne nyuma kuendelea, hakuwa hivi ambavyo yuko sasa hivi. Nakumbuka kuna kipindi tulikuwa tunazungumza hapa kwamba Hamisa ameanza kuchange, akaanza kujiondoa kwenye baadhi ya vitu ambavyo vinamharibia haribia, kumpa sifa mbaya, akaanza kujitengeneza taratibu sana. Ikafika muda sasa baada ya kuwa amekaa vizuri, deals nyingi zikaanza kumsogelea. Baadaye hata peji yake pia ulikuwa unapita unakuta picha kali, yani kuna maisha fulani ambayo aliyabadilisha kwa kiasi kikubwa sana. Watu ambao wanajihusisha nao, matukio ambayo wanahudhuria alikuwa ni matukio fulani ambayo corporate kidogo, hata kama ni ya kujichanganya na wengine, lakini unaona ni matukio ambayo yana heshima, sio matukio ya kumuondolea heshima yake. Kwa hiyo naweza kusema ameweza ku maintain hiyo baada ya kujipata sasa kuwa maarufu na jina kubwa, analitumia jina lake vizuri, na ndio maana hata mwaka huu 2023 pia umekuwa ni mwendelezo wa yale ambayo amekuwa akiyafanya 2022 pamoja na 2021.
Yeah.
Yeah.
Na tumeona biashara yake by the way imeendelea kukua. Miongoni mwa vitu ambavyo tumekuwa tukiviona huko nyuma kwamba mastaa wetu wanaanzisha biashara sasa hizi za maduka ama service, lakini zinakufa. Lakini Mobetto Styles zimeendelea kuwepo mpaka sasa hivi. Shafika ofisini kwake.
Anapitaga tu kwa nje. Unajua ambacho Hamisa amekifanikisha, ametengeneza kuaminiwa kwanza pia. Unajua unapoanza biashara hata kama ni star lazima utengeneze uaminifu kwa wateja. Na ukiangalia hawa mastaa wa hapa nyumbani wanapata wateja wa ndani na nje. Diaspora wengi sana wanapenda kuvaa nguo kutoka kwa Hamisa, sijui kwa Esma, kwa nani, hao ni wao wana enjoy.
Yeah.
So wateja wao wengi ni watu kutoka nje, watu wako Oman, huko Canada.
Yani mtu uko radhi anunue nguo kwa Hamisa itumwe kwenda Denmark, kwenda wapi?
Kwa Hamisa. Itumwe iende.
Ni kama nadhani huwa ni sehemu ya support pia.
Ni asilimia kubwa sana ya diaspora wengi wanapenda nguo za mastaa hapa nyumbani.
Yeah.
Sasa Hamisa ametengeneza hiyo, na ukiangalia duka lake limeweza muda mrefu sana. So brand imekuwa kubwa sana na watu wamemwamini kwenye kile ambacho anakifanya.
Au sio? Kwa hiyo
Mimi naona unajua, umezungumza kitu kizuri sana kwamba mastaa wengine wengi sana wamefunga maduka, lakini namuona Hamisa bado yuko pale.
Nafikiri inatokana pia na unafanya hicho kitu kwa passion ama unafanya kwa sababu tu unataka uwe na kitu cha kufanya. Hamisa ni mtu wa fashion. Ukiangalia lifestyle yake ilivyo, anapenda sana fashion. Kwa hiyo hata kuingia kwenye kudesign ama kushona mavazi ni ulimwengu ule ule ambao hata kama pengine inawezekana mwaka wa kwanza ukuwa mzuri kibiashara na nini, haikumfanya kuacha kwa sababu ni kitu ambacho anakipenda, ni maisha yake ya kila siku. Ndio maana ameweza kumaintain, na kama faida pengine nafikiri ameshaanza kuiona kwenye miaka hivi karibuni, tofauti na mwanzo ambapo alikuwa anaanza.
Yeah.
We all know kwamba mwanzo siku zote unakuwa sio mwepesi sana. Ukitaka kuelewa mfano mzuri ni muziki ambao wote tulikubaliana hapo kwamba sio kitu chake kabisa. Yaani amehangaika kwenye muziki, jaribu hapa na pale, ame give up, na yeye aliweka wazi kwamba hataendelea tena kufanya muziki, ata focus kwenye maisha mengine. Akaja kugeuka kwamba alikuwa anafanya muziki for fun, which we all know kwamba ilifika muda kwamba mambo hayaendi, ni kitu ambacho sio chako, so unajiona kabisa ufit kwenye hicho kitu, au sio? So namuona Hamisa akiendelea kufanya hii biashara ya mavazi na nini kwa miaka mingi sana, kwa sababu tayari ni kitu chake, so ni passion ambayo inamdrive kufanya hiki ambacho anakifanya. Na the same way kwa mastaa wengine ambao nafikiri wengi kama unavyosema waga wanafanya hizi kama trend tu, ili mradi na yeye asionekane tu yupo yupo, ana kitu fulani, na mimi namiliki duka. Sifa tu ya kumiliki duka, lakini are you serious kwamba uko tayari kufanya biashara?
Yeah.
Kuwa tayari maana yake uku face challenges ama changamoto ambazo utakutana nazo na kuweza kusimama kuendelea bila kukata tamaa. So I can see her kwamba atakuwa ni mwanadada ambaye atakuwepo kwenye hii industry ya mavazi kwa muda mrefu sana.
She's here to stay.
Yeah.
Umetaja issue ya kusema kwamba ameacha mziki, na nadhani hii ndio story tunaanza nao leo. Ilikuwa ni Aprili 20 ambapo tuliweka story inasema Hamisa Mobetto atangaza kuacha mziki. Sina siku nyingi, nilikuwa nafanya kujiburudisha tu. Kwa hiyo umeshaielezea vizuri sana. Nadhani huu umekuwa ni uamuzi sahihi kuufanya, sababu investment ambayo alikuwa anaiweka kwenye video, kwenye mavazi, nguvu, energy na zote ni kama zilikuwa zinapotea, kwa sababu hata mashabiki wake wenyewe walikuwa hawampi nini, yani hawaimwendorse inavyotakiwa, kwa sababu wanajua kabisa kwamba hiki sio kitu chake, na tukitaka kusikiliza mziki tunajua tunamfuata nani. Na tumeongea sana kwenye discussions zetu mbalimbali, kwenye recaps, kwenye content zetu kwamba pengine angewekeza zaidi hii nguvu ya production kwenye kutengeneza vipindi, content, sababu tunaona pia, nadhani moja kati ya vitu ambavyo makampuni yanakubali na anazidi kupenda kufanya naye kazi ni kwa sababu zile content ambazo anazitengeneza, ambazo anazishare kwenye page yake Instagram, zinapata engagement ya kutosha, zinapata views ya kutosha, kwa hiyo wanafika mbali.
Yeah.
And kwa sababu yeye anavutia, ni mzuri na nini, so content zozote ambazo zinahusiana na video zinakwenda. So nadhani ni moja kati ya decisions muhimu sana ambazo amezifanya.
Yeah, again nitasema vile vile kwamba unajua kuna swala la kujipata kwenye industry yetu.
Yeah.
Asilimia kubwa ukiangalia mastaa, kuna wale mastaa ambao wameibuka wasanii wana talent zimewatoa. Mwingine mwigizaji ametoka kwa sababu ya hicho kitu tu, lakini kuna wengine ambao wametoka kwa sababu labda ni warembo, walishafanyaga vitu fulani ambavyo vikafanya watu hawapende. Ndo Hamisa. Hamisa hawezi ukasema kwamba sijui masuala ya ulimbwende ndo alimtambulisha kihivo na nini. Asilimia kubwa amekuwa na jina kwa sababu ni mrembo, baadaye akaanza kuja associate na watu maarufu na nini, akawa pale. So inakuwaga changamoto muda mwingine, unafanya nini ambacho kitakufanya uendelee kuzungumzwa, kupata watu wapya kukufuatilia every single day. So wengine wanajikuta wamedondokea kwenye muziki. Kwenye muziki kuna, sasa tukisema tunaweka chujio hapa, kuna watu wengi tutawachuja sana.
Yeah.
Mtu kama Kina Gigy Money, oh no, anafanya muziki just for fun, hayuko serious kwamba anafanya muziki kwamba ni biashara, ni something ambayo anaifanya walau asionekane tu hana kitu ambacho kitamfanya azungumziwe. Atakuwa na mastori yake mengine na nini, lakini anaadi muziki kama sehemu ya kitu ambacho kitaendelea kumconnect na watu.
Career fulani. Yeah.
Yes, so the same kwa Hamisa pia. So nafikiri baada ya kujipata sasa akaona kwamba hebu ni base kwenye huu upande, mbona huu ndio upande ambao una fit vizuri kabisa. Amekuwa vizuri sana huko na kuona hivi vitu vingine ni kupoteza muda. Imagine kwenye muziki alishaajiri mpaka manager ambaye tunajua analipwa, au sio? Kwa kuna movement kama hizo, kulipia sijui studio time, ma video kama ninavyosema, yes, vitu kibao, promotion na nini, vyote hivi vinahitaji hela, na hakuna lebo ambayo iko serious ingeweza kusema eti namsaini mtu kama Hamisa Mobetto.
Katoa EP.
Labda msaini kwa vitu vingine, lakini sio kwa muziki, kwa sababu kiukweli Kimuziki hapana, tumekuwa tunaongea mara nyingi sana. So nafikiri atakuja kuelewa zaidi akija kufanya lile wazo ambalo tulikuwa tunasema siku moja hapa kwamba inatakiwa na show yake, yani tukamwona labda na reality TV show yake ambayo ina run through either kwenye channel yoyote ama hata YouTube pia.
Yeah.
Atatengeneza hela nzuri sana kwa sababu tayari ana muonekano na ni mtu ambaye ana matukio. Kwa mfano umeona sasa hivi yuko Nigeria, sijui kama kasharudi. Alikuwa ameenda Lagos, kuna issue nadhani alikuwa anafanya content zote hizo, watu wanaokutana nao, zile movement.
Content zote hizo. Chukua video na nini. Yeah. Tembea na videographer.
Yes, ni vitu ambavyo ilitakiwa vifanye na vingeendelea kumconnect na mashabiki kwa kiasi kikubwa sana. So nafikiri amejipata kwa upande huu mmoja, lakini kuna upande mwingine ambao ndo kuna almasi zaidi huku, akija kugundua nafikiri itakuwa ni
Yeah. Pia ile channel yake ya YouTube ambayo anayo, anaweka video zake, hiyo inaendelea kuweka hizo content pia, kwa sababu pia ni added advantage kwa makampuni yanayoinvest pia, au sio?
yeah kabisa. Na ashindwi, mnaweza kwa watu watatu wa production kwamba hawa nawalipia ticket kila ninakoenda, nimenunulia vifaa kwa vizuri, kila kitu ninachokifanya kinakuwa kimeshutiwa vizuri na kueditiwa, vinaenda mjini.
Yeah.
Nadhani angepata hela nyingi sana. Kuna makampuni pia, I believe hata makampuni yanayofanya nao kazi haya yangetamani pia kutangaza kwenye hizo ka content zake.
Yeah. Content kama naonaga mastaa kama Marekani, story time, au sio?
Yeah.
Anapiga tu story labda kitu gani kilichotokea, first crush, aliumizwa kama nilivyowahi kuumizwa, mambo kama hayo. And kwa sababu mahusiano mengine yako open, kwa mfano anaweza akasema pia labda kuhusu Kevin, unajua uhusiano wake na Diamond ulikuwa sio open kihivyo, kwa hiyo hayuko huru kuelezea kihivyo, lakini this kind of stories zinalipa sana.
Yeah. Sana.
So kama ulivyosema, hiyo ni area nyingine ambayo kama akiwekea nguvu itamlipa. Mei 8, Mei 3 tuliandika story penzi jipya, Hamisa Mobetto na afisa habari wa Yanga Ally Kamwe wazua maswali baada ya kufanya hili. Mpaka leo najiuliza kwamba hii ilikuwa ni nini, lakini guys, Ali my guy, na Hamisa Mobetto, I mean, hii ngoma ngumu hii. Hii Hamisa hapa inabidi ujipange.
Wajua pale mimi nilichokuwa nakiona ni kwamba inaonekana kweli ndugu yetu Ali alikuwa labda anampenda Hamisa kweli, yani anamzimia, unaelewa? Sasa ambacho nakiona labda kama kweli ilitokea pakawa na mahusiano ya siri siri, labda tu Hamisa kaamua kumtunuku tu Ali. Kaamua tu kumtunuku basi, kwa sababu hela ya kumpa ya kumhudumia
Yanga usiwachukulie poa.
sasa Yanga ile ni sasa kibunda cha Yanga, unajua hatuwezi kujua maisha yake binafsi ana pesa gani.
Yanga wanamlipa kibunda. Au kapenda akili yake.
Yani in terms of pesa au kuhudumiwa, siamini kama Ally Kamwe anaweza akatoa mapesa ambayo Hamisa anahitaji, yani kumwaga hela hivyo, kwa sababu
Yeah. Maintenance ya Hamisa kidogo
Ali ni kijana ambaye bado anajitafuta.
yeah.
Hata miaka miwili ana Yanga, hata kama anapewa pesa nyingi, tunavyojua maisha yetu sisi, kama una akili ya kuendelea kuwekeza, hata ukianza kwenye kazi nzuri ni mshahara mkubwa, una muda kidogo, hata miaka miwili mitatu ya kujitengeneza, kuwa na misuli ya kiimara kwenye uchumi.
Yeah. Yeah.
Sasa kwa mtu kama Ali ambaye tunafahamu alitoka wapi, amekuja Yanga, bado ana muda wa kujitengeneza, kuwa na pesa ya kutosha. So mtu kama, kwa mfano, mtu kama Hamisa, mtu kama Uwoya, yani kwa kusema kuwahudumia wale kwa kila kitu sio rahisi.
Lazima uwe vizuri.
So kama walifanikiwa kuwa na mahusiano ya muda mfupi, basi Hamisa aliamua kumtunuku tu, na walimpenda basi.
Yeah.
Lakini kusema eti bwana Ali sijui nini, ninavyoona mimi katunukiwa tu, au uongo ndugu yangu?
Yeah.
Uko sawa. Unajua muda mwingine historia inazungumza. Angalia Hamisa amekuwa na wanaume wa aina gani na aliyokubali mpaka kuwazalia.
Mabebi dadi wake.
Mabidadi tu atakupa picha kwamba haya ni maji marefu ambayo huyawezi.
Yeah.
Alafu kwa klasi ya mwanadada kama Hamisa ambaye unajua kwamba maisha yake tu yalivyo ni expensive, yani kummaintain yule, asuke nywele, apendeze sijui na nini. Manake hapa Ashum nywele yake labda ikae hata siku 5, nitakuwa tunaenda saluni.
Yeah.
Saluni sijui wigi labda sijui Jonijo wigi mpaka 700,000, milioni 1.5 mzee. Tuashumu Ally Kamwe nilikuwa hata nalipwa milioni 5, which I don't believe kama nalipwa huo mshahara. Walau tu angekuwa analipwa
Tuseme tu kwa mfano kwamba kwa taasisi kubwa kama ile na kazi wanaoifanya, tuseme analipwa milioni 7.
milioni 7 labda.
Ehe.
Still haitoshi.
Haitoshi hata kidogo. Yaani bado sana.
Haitoshi kwa sababu hayo ni matumizi ambayo kwa mwezi hapo
Hiyo ni kwa mwezi hiyo. Ehe. Mwenzio ya 7 anaweza kaitumia kwa
Wiki mbili, wiki sometimes imeisha.
Siku tatu zimeisha.
Sasa mzee wangu unalipwa milioni 7 kwa mwezi, una familia, una wewe mwenyewe, una ndoto zako pia inabidi uzitimize, tena uje kudili na mwanamke kama Hamisa ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ana familia anamtegemea.
Ni ngumu sana.
So nafikiri labda kwa Ally Kamwe, kama ana ndoto ya kuja kuwa na Hamisa, anapaswa asubiri Hamisa akija kufanikiwa. Unajua type ya wanawake kama Hamisa, inawezekana ikafika time ana mahela, ameshatoboa na mahela yake, hana tena stress kwamba ana biashara kubwa zina run, anaingiza millions of money kwa
Milionea.
Ana mansion zake za kutosha.
mwezi na nini. So sasa, yes, sasa pale anachagua ni mwanaume gani ambaye anataka kuwa naye. So pengine mtu kama Ally Kamwe anaweza akafikiriwa, lakini kwa level ya Hamisa sasa hivi yupo katika level ambayo anahitaji mwanaume atakayemuongezea kitu ambaye ataweza kumfanya maintain maisha yake haya anayoishi, aendeshe gari zuri, akae nyumba nzuri, avae vizuri, akitaka kwenda vacation isiwe ni swala la kujadili, au sio? Ni swala tu la kutoa taarifa, mtu kashapewa mihela akaenda wapi huko. So kwa wanaume pangu pakavu kama sie kina Ally Kamwe, hapana, maji marefu.
Sema kwa hapa mjini iko hivi. Yawezekana Hamisa akawa yuko na mtu ambaye anamhudumia kwa kila kitu, anavaa wigi nini hivyo, lakini akaamua tu kumtunuku Ali yule, katunukio tu labda.
Sasa unasikia nikwambie, akiamua kumfanyia hivyo mwanaume wa hivyo hawezi kumweka public hata siku moja, kwa sababu la kwanza anafunga milango ya wenye hela.
Of course, yeah.
Kwa sababu mwenye hela anaona ushamtambulisha bwana huyu jamaa vipi tena, watu
Yeah.
Yeah.
wanakimbia. So labda unajua wanawake ndio hivyo, anampenda tu labda. Yaani jamaa kweli hawezi kumhudumia, lakini ndio hivyo imetokea bidada akampenda.
Kampenda tu akapenda miwani.
So ataamua,
Au kapenda brain ya kijana.
Au anavyochambua soka, anavyotetea Yanga.
inawezekana kwa vitu vingi. Lakini shida ya brain ya Ally Kamwe, Hamisa anaitumia wapi?
Yani yeah, no, kuna iko hivi, mapenzi angalia yataitumia wapi.
That's the thing, eh?
Mtu anaweza kupenda tu unavyozungumza, kuitetea timu yako, unavyojinadi kama msemaji, basi Hamisa akimwangalia Ali pale anavutiwa naye. So unajua hisia za kimapenzi haziangalii kwamba wewe akili yako utaitumia wapi. Anaweza akapenda tu jinsi alivyo, basi kama kumtunuku.
Anyway, ndio tunavyosema hivyo kwamba vyovyote vile, lakini kiukweli kwa Hamisa kukubali kuwa na mtu kama Ally Kamwe ni yeye awe ashakuwa stable financially, kwamba hana stress tena ya kumsumbua jamaa hela, yani afike katika level ya kujitegemea mwenyewe, sio kutegemea mwanaume labda amfanyie baadhi ya vitu. Nadhani hiyo ndoto kama Ally Kamwe na yote inaweza kaja kutimia, lakini for now ninachokiona kwa Hamisa, come on, hivi maisha yale mnayoona anayoishi yule bidada, Sio mchezo.
Lazima uwe vizuri.
Yeah, hutaki kuwa na hela za mawazo. Yaani ni mwanaume fulani ambaye una biashara zako zina run, unaingiza mihela tu afu una stress sana za hela. Unaweza kuwa na mwanamke kama Hamisa. Unless otherwise ndio hivyo, labda kiwiziwizi utunukiwe kama ambavyo Tanga Boy anasema, lakini sio eti awe proud kwa kutambulisha kwa watu kwamba huyu ni mwanaume wangu, hapana.
Kuna neno nilikuwa nalitafuta hapa limenitoka la kuna type ya wanawake ambao wanavutiwa na watu wenye akili. Si inaitwaje? Nilikuwa na nani hapa? Yaani ni mwanamke ambaye ukiwa na akili nyingi anakuba, yani ndio wanavutiwa na hiyo, yani they are attracted to people with intelligence, au sio? So yeah, kuna hiyo kwamba kama ulivyosema mwanamke mwingine ni kwamba kapenda tu kijana ambavyo anachambua mambo ama anavyopangilia mambo yake na vitu kama hivyo, au sio?
Nafikiri hata Madam Rita yuko katika kundi hilo. Yeye anaangalia mtu mwenye akili nyingi sana.
Brain.
Kwa hiyo anaamini kwamba hata kama una hela, ukiwa na pesa nyingi, mkikaa ukichukua zile pesa zake yeye ukaingiza akili zako, basi mtaingiza hela. Kwa hiyo
Yani hiyo personality, jina tu limenitoka.
Sasa watu kama hao ni self made, yani mtu ambaye amejitengeneza mwenyewe.
Yeah.
Umeona kama Madam Rita. Madam Rita ni miaka mingi sana tunamjua anachokifanya. Like tayari ameshakuwa anavutia makampuni kufanya nayo kazi kutokana na kitu ambacho amekianzisha mwenyewe.
Ndio.
Ana maisha yake, ana run biashara na vitu vingine.
Hana njaa kiufupi.
Yes. Wanawake kama hawa ambao wamekuwa katika level hiyo, self made, amejitengeneza mwenyewe, amejipambania mwenyewe, alifungua biashara, it doesn't matter kama ametoka familia ya kishua ama nini, lakini kama aliweza kusimama mwenyewe akarani maisha yake bila kutegemea mwanaume yoyote yule.
Ndio.
Hawa ndo aina ya wanawake ambao wanaweza wakavutiwa na akili ya mwanaume. Ndio maana nikakuuliza swali moja kwamba Hamisa haitumii wapi akili ya Ally Kamwe? Kwa sasa hivi kwa mawazo ambayo naamini Hamisa anafikiria, anachofikiria yeye ni kujitengeneza kwenye maisha yake, sio? Awe na maisha mazuri, familia yake iishi vizuri, ndio kitu ambacho anakifikiria. Lakini sio kwamba ni mtu ambaye anapata stress sasa hivi, kuna milioni 300 itokeo ziingie mwezi huu kutoka kwenye issue fulani hazijaingia, sijui nani uko ofisini, sijui simu kama hivyo za ki CEO.
Sio mtu wa upande huo. Nafikiri angekuwa hivyo pengine angeweza kusema okay, nahitaji akili ya Ally Kamwe sasa hivi. Nimechoka na stress za kazi na nini. So nikiwa nyumbani sometimes biashara zangu labda zinanivuruga, nahitaji mtu ambaye naweza nikaongea naye akanishauri vitu ambavyo vina make sense, au sio? So yeye hayupo katika hicho kipindi, yupo katika kipindi ambacho anataka kuenjoy maisha, aende zake so wapi huko, si Santorini, wapi wapi, Ibiza, ale good time.
Yeah.
Akili anaitumia wapi sasa?
Je, akili ya Billy Sepenga vipi?
Sasa nimepata hiyo term inaitwa sapiosexuality, sapiosexual. Wanasema sapiosexuality means that a person is sexually attracted to highly intelligent people so much so that they consider it to be the most important trait in a partner. So hiyo iko kwa wanaume na wanawake. Yani so ukipata kisu pisi kali kikakubali tu, yani akili zako, yani haijalishi una hela ama hauna hela. Kwa hiyo kuna kitu kama hicho. Naamini pia kuna wengi tu wanatazama hapa ambao wao wako attracted na mtu ambaye ana akili. Kwa hiyo ukiwa na akili sometime
Kuna faida.
Yeah.
kuna faida yake au vipi? Well, so tuendelee, tuangalie hii hapa story nyingine ambayo tuliiweka, ilikuwa ni Mei 8, 2023. Harmonize adai wanaume wanamchukulia poa Hamisa Mobetto, wanashindwa kumlilia, wanamficha. Unakumbuka Chris kwenye ile interview na Harmonize aliongea hii kitu, sikukumbuka hii kitu aliongea lini. So wakati na ndo uzuri tuna kumbukumbu ipo. Alisema mwezi wa 5, jamaa ana kumbukumbu sana hizi, kwamba alisema ndo hivyo kwamba wanaume hajawahi kumuona yani mwanaume anamlilia Hamisa. Kwa hiyo alikiongea hiki. Na and by the way kwenye 2023 so far ya Hamisa, issue ya Harmonize tutaiweka zaidi hatutaiweka kwenye version yake Harmonize sababu na mambo mengine mengi kwake. Kwa hiyo connection yoyote Hamisa na Harmonize tutaiongea kwenye hii episode ya Hamisa Mobetto. Okay, Juni 24, Hamisa ndani ya msikiti mkubwa zaidi ya Abu Dhabi, Sheikh Zayed Grand Mosque. Fahamu maajabu yake, msikiti mmoja mkubwa sana ambao wako Abu Dhabi ama falme za Kiarabu wanafahamu jinsi ambavyo ilivyo msikiti mzuri na una historia yake. So alikwenda pale na akapiga picha kwenye msikiti huo. Julai 12, Hamisa Mobetto ajipongeza kwa kununua Range Rover Velar. Ni mwendo wa private jet. So this kind of lifestyle. Pangu pakavu huwezi.
Yeah, hiyo hatari hiyo.
Hivi hii ndio Kevin alimnunulia, si ndio?
Yeah, Kevin, yes.
So hapo mwanzoni hakuwa ameonyesha hiyo, na bado story ya Kevin ilikuwa haijaja kuingia kwenye picha.
Yeah.
So inakuja huko mbeleni, lakini Range Rover Velar, Chris wewe ni mtu wa magari. Hapa tunaweza kuwa tunacheza na ngapi hapa? Milioni 400, 200, 250 au
Oh, well, unajua gharama za magari zinatofautiana kutokana na hizo, hawanunui 0 kilometers.
Yeah, used.
So unaweza ukaassume kama ni, ukafahamu kama ni 0 kilometers, lakini asilimia kubwa magari mengi tunayoendesha Tanzania yanakuwa yashatembelewa.
Ishatumia.
So sometimes ina depend na imetembea umbali gani, ya mwaka gani, ipo katika condition gani. So bei it's hard kidogo kuweza kufahamu kwa sababu ya hizo features.
Yeah. But it's an expensive car.
Sio gari la bei rahisi, yes.
Okay.
Kiufupi ni kwamba she's living large.
Okay.
Yani sio gari ambayo kila mtu tu anaweza kamiliki, kwa sababu unajua kumiliki Range Rover unaweza ukaweza kununua, lakini kuna kitu maintenance, au sio? Ama magari mtu mwingine anaweza kusema no, kumaintain mbona ni hali ni hela ndogo. Ni hela ndogo kama una kipato kweli, kwa sababu stress sometimes gari kama hiyo kuna kitu kidogo tu kizingua, unaenda unaambiwa labda bili yake milioni 2 milioni 3 kufix.
Naona eh?
Sasa kama ni mtu ambaye maisha yako ya kutegemea upate mshahara kidogo kidogo udundulize sijui na nini, huwezi kumiliki gari kama hilo. So sometimes kununua magari makubwa ama ya bei ghali inaweza isiwe issue.
Yeah.
Mtu akajichanga hiyo kwa miaka na miaka akaja akanunua, ama bahati mbaya mpenzi kakununulia, ila maintenance yake sasa utaiweza? Ushaelewa? So wasione ni kama ni jambo rahisi. Anaendesha gari expensive sana, lakini pia kulimaintain tu hilo liendelee kubaki katika ubora wake ni headache.
Na actually, speaking of cars, majirani zetu nasikia wanatushangaa kwamba Toyota nyingi sana hapa.
Wa Kenya. Anyway, wanashindwa kuelewa. Unajua Toyota ndo the most reliable cars kwa sisi wa Tanzania, naweza kusema kutokana na mazingira na nini.
Yeah.
Na kidunia Toyota ni brand ambayo unaweza kusema watakuja watu wengi sana wa magari hapa, najua wataongea mengi, lakini ukienda kidunia Toyota ndo the most reliable brand ukija kwenye haya magari na nini, gari ngumu sana za Toyota.
Yeah.
So Watanzania na sisi tunapenda vitu ambavyo havitupi stress. Ushaelewa? Ninunue gari ambayo naweza nikakaa miezi 6 sija Sija experience maintenance issue yoyote ile ambayo itanigharimu labda a lot of money au vipi. Lakini unakuta magari kama BMW wapo watu wanaziendesha, lakini ni magonjwa. Yaani ukiona mtu anaendesha BMW unamwangalia tu unasema umeapa, yes, yeah, ni shida, ni headache.
Kuna mastaa kibao wameyapaki, walinunua sana afu maintenance tu ni headache.
Kwa hiyo sababu ya kubwa kwa nini tunaendesha Toyota, watu wanaendesha Toyota, ni kwa sababu hiyo.
Yeah.
Toyota gari zao ngumu sana. Sometimes hata kama kitu kimezingua unaweza ukaisikilizia hata miezi miwili ikaendelea ku perform wakati unajichanga, lakini magari mengine haya huwezi.
Yeah. Au sio? Well, so Julai 13 tuliweka story tatu siku hiyo, na hii yote ilikuwa ni mahusiano yake na Kevin, na alianza kwa kusema kwa kuweka historia kwa kuandika Hamisa Mobetto amuonesha boyfriend wake mpya, amwambia I love you beyond words. Alafu tukaweka ingine, wabongo wamfukunyua boyfriend wa Hamisa Mobetto wajaa kwenye posti zake na kumuita shemeji. Ndio hapo tukamjua bwana Kevin Swax. Mpenzi wa Hamisa Mobetto afunguka kwa mara ya kwanza, aandika haya yaliyojaa mahaba. So mpaka sasa hivi hatujajua walikutanaje mtandaoni. I think DMs na work sana siku hizi.
Yeah.
Watu wanaingia sana kwenye DM.
Haiwezekana pia ikawa nje. Unajua Hamisa pia amekuwa anatoka toka sana. So maybe labda Dubai huko wapi kwenye mishemishe zake. Wanakutana kwenye Madina hayo, wanaingia
Yeah.
Nafikiri kuna interview moja sikumbuki waliulizwa nini, ila aliulizwa hicho kitu. Ile kipindi Kevin amekuja Tanzania, wakati wako airport pale na Hamisa Mobetto, miongoni mwa vitu ambavyo waandishi waliwauliza pia walikutanaje.
Yeah. Yeah.
So I don't remember alijibu nini, lakini kama sio mtandao ya kijamii, something like that.
Yeah, I think hata mimi nahisi itakuwa ni kwenye DM.
Kwa kumbukumbu. Yeah.
Watu wanazama DM.
yeah.
Unaanza urafiki na nini, soma picha pale, akajua hapa safi. So sijui bado wako pamoja apparently, sio?
Yeah, bado wako pamoja.
Okay, sawa. Do you think watadumu?
Hapana. Kwa sababu ya
Long distance pia ni ngumu sana hiyo kitu.
unaelewa ni ngumu sana. Alafu tena unakuta tu Hamisa yuko Tanzania hapa. Jamaa huyu Kevin kama na roho ndogo hawezi kuvumilia kuendelea kuwa na mwanamke kama Hamisa kwa sababu tayari umeona kipindi hiki kifupi ambacho jamaa yuko na Hamisa, mtu kama HarmoneZe kashaibuka tayari.
Yeah.
Sasa kama niambie ni mtu mwenye roho ndogo, yes, unakata tamaa kwa sababu unajua labda mimi niko mbali nafanya biashara zangu kwa afu ile jamaa nao ni star lina hela linamng'ang'ania, hawezi tu kuchomoa hata kama atanidanganya huyu, maybe atakuwa ananizunguka na nini.
Kama uko insecure unakata tamaa. Yeah.
So ukishaingiza hayo mawazo yanakupunguzia kasi ya mapenzi, mwisho siku unaweza kufikiria hata kumwacha mtu. So nafikiria distance pia inaweza kawa ni issue.
Na mara nyingi sana tumekuwa tukiona hata tu mastaa wa Marekani wanaachana kwa sababu ya distance, kwamba bana huyu yuko Atlanta, huyu yuko Miami, yuko LA, New York, sio?
Yeah.
So imagine ni mabara sasa haya.
Yeah.
Yaani kiufupi unajua mwanamke kama Hamisa wa type ile.
Yeah.
Yaani hivyo star anakwenda huku anafanya hichi hivyo. Ukitaka uwe naye katika mahusiano kwa muda mrefu, msiachane kama vile ilivyo kwa Kevin. Kwangu mimi njia pekee ambayo naiona yule mwanamke ni labda ni kumuoa, kuwa naye labda unaishi naye.
Yaani uhame naye.
Yaani kuna baadhi ya vitu pia aache, unaelewa? Kama ni mtu ambaye mfanyabiashara basi mfungulie kampuni, yani anakwenda ofisini anakuja nyumbani. Yani kuna baadhi ya vitu inabidi apunguze kabisa. Lakini ukimwacha Hamisa huyu ambaye tunamuona sisi tangu tumemjua mpaka leo ni mtu wa kusafiri, kafanya hiki, kafanya hiki, ni ngumu sana kudumu naye katika mahusiano. Njia pekee kwa mtu yoyote, wanawake hawa type ya kina Hamisa, utamuoa mweke ndani. Hiyo ni njia pekee.
Na shida ni kwamba yuko tayari kuolewa.
Hivyo muoe mweke ndani, baadhi ya vitu aachane navyo.
Unaelewa?
Sasa leo ukienda club labda Element, wewe uko zako wapi? Zambia, si China. Unaona anajiachia, huwezi jua.
Hiyo ni riski sana kwa maisha.
Yani ni ngumu.
Masta wetu tunawajua kiukweli. Mtu kama Hamisa, imagine anasumbuliwa na wanaume wangapi wenye mihela kuzidi hata huyo Kevin.
Wako wengi sana.
Wako wengi sana. Sasa kwa akili tu ya kawaida usijipe moyo kwamba ataruka viunzi vyote hivi. Tena anajua kwamba jamaa hanioni, hawezi kunikuta, sio labda nimeingia hoteli fulani, na ubaya tena jamaa hayuko familia na Tanzania, ni kwa maana kwamba yeye sio mzaliwa hapa. Unajua ingekuwa ni mzaliwa hapa, sometimes mtu anamwekea hata shushushu, bwana hebu mfuatilie huyu, nipe information zake huyu.
Yeah.
Ameenda wapi, amefanya nini, ingewezekana labda kumcontrol ama kumfuatilia kwa baadhi ya vitu. Lakini kama ndio hivi jamaa sio hata Mtanzania, Mtogo, ni Mtogo, ni Mtogo.
Mtogo ya.
Yuko busy anafanya biashara
Mtogo, sio Mzambia.
Mtogo.
zake huko nchini sijui China wapi.
Mtogo, sio Mtogo.
Tanzania hapa Hamisa na miezi kibao ya kujiachia.
Yeah.
You think wanaume wote hawa vibopa mjini hawa wanamfukuzia anachomoka kote huko? Ni kitu ambacho kiume tu inabidi tu ukikubaliana naye kuwa, I mean, ukikubali kuwa na mwanamke kama Hamisa, kubali na kifua cha kuweza ku maintain haya yote na acha kumfuatilia, kwa sababu ukimfuatilia unaweza kufa kwa stress.
Ndio sio. August 3, Billnass akanusha kuwa baba Dylan, asema Diamond ndio baba mzazi, sikuwahi kuwa na Hamisa. Hii ni story ambayo sijui kwa kweli ikiletagwa kwenye familia ya Billnass kwenye ndoa yake na Nandy, sijui inakuwa vipi. And naamini kwamba Nandy na Hamisa ni kusini na kaskazini, si ndio?
Yeah.
Yeah. So I think pia hivi inavyozungumzwa hii huwa inakuwa ina madhara sana kwa hizi familia zote mbili, sio? Yeah.
Sana. Kwa sababu unajua hii siku ambayo alikuwa anaongea Nenga,
Yeah.
waligusia pia issue yake na mkewe Nandy. Akasema bahati nzuri kwamba pia hii issue imeanza kutokea before hata jamaa hajamuoa Nandy. Yaani ilitokea before huko zamani. Kwa hiyo hata kama ikitokea ingekuwa labda ni kweli bwana yule mtoto ni wake, labda ingekuwa hivyo.
Ama waliwahi kuwa na uhusiano.
So wakati wa ndoa ilikuwa bado hajamuoa Nandy. Kwa hiyo ndio inapokuja, of course kibinadamu lazima Faustina itamuumiza kidogo, Faustina Mfinanga itamuumiza kidogo kama mwanamke, unajua zile.
Yeah.
Lakini kwa sababu ilitokea before nyuma, haina madhara sana kwa ndoa yao.
Yeah. Lakini mimi ninavyojua, hata tu kwa familia zingine ambazo mtu kwa mfano wewe au mtu ambaye amepata mtoto sasa hivi afu baadaye akaja kuoa mwanamke mwingine, yule mtoto akizungumziwa tu watu wanabadilika.
Yeah. Inakata.
Yeah, so haiwezi kaondoka tu hivi hivi kitu.
Inakata sana.
Yeah, unajua watu wanasahau. Issue ya Hamisa na Nandy imeanza nyuma kidogo. Mnakumbuka ile interview walifanya kwa ni ayo eh? Nandy na Billnass walikuwa pamoja.
Yeah, walikuwa pamoja.
Kwa interview kubwa sana, na ndio kipindi kile wamerudiana baada ya zile sekeseke zilizotokea pale nyuma.
Yeah.
Kipindi kile miezi iliyofuata ndio ilipokuja kutokea shida ya Nandy na Hamisa. Wakapigana mpaka block Instagram. Sijui kama wametoleana hizo block.
Uh-huh.
Walilambana block kabisa, ilikuwa ni issue. Hamisa amehojiwa kwenye interview moja kipindi kile Tambo yuko Times. Alisema ni kweli tuna shida, ila hakuweka specific ni issue gani ambayo imewagombanisha. The same as Nandy ashawahi kuhojiwa naye akasema hivyo. Like simfeel sina vibe naye, vitu kama hivyo. Ila sababu ya kwa nini pengine waligombana haijulikani mpaka leo ni nini. Sasa nafikiri watu wengi kama mimi tumeanza kuassume labda maybe inawezekana issue ilikuwa ni Billnass baada ya haya ambayo imekuja kutokea hivi karibuni. Kama nakumbuka vizuri, issue ya Dylan ilianza kwa Jaguar wa Kenya.
Yeah.
Watu walianza kusema ni mtoto wake, wakawa wanamfananisha na kuna mtoto wa Jaguar anafanana kabisa na Dylan, watu wakawa wanaona hivyo.
Copy kabisa.
Copy kabisa. So kuna kipindi Hamisa, kipindi kile kile cha issue ya Jaguar alisafiri kwenda Kenya.
Yeah.
Zikatokea story kwamba kaenda Kenya kumsafisha jamaa kwa sababu ni mwanasiasa. Akafanyaga interview Hamisa akakanusha Kenya. Kuna media zilimhoji kule akasema no, mimi na Jaguar hatujawahi atakuwa na mahusiano, vitu kama hivyo. So wengine wanasema kwamba Jaguar aliplan ile pale akamlipia mpaka ticket ya ndege, everything, sijui hoteli nini, ili kuja kumsafisha kwa sababu ilikuwa inamchafua kisiasa. Akarudi Tanzania. Amerudi Tanzania, stories za Jaguar zikawa zinaendelea. Kuna siku moja sitamtaja, nilikuwa nimeenda Hayati, nikakutana na mtu wa karibu sana wa familia ya Diamond.
Uh-huh.
So tukawa tunapiga story. Sasa nikataka nimhoji kabisa, bwana vipi wewe unajisikiaje mtoto wenu kulinganishwa kuambiwa kwamba ni mtoto ilikuwa Hayati.
Hivi ilikuwa ni hayati pale?
Hayati mtoto wa Jaguar na nini. Yule jamaa akaniambia kwanza nyinyi msijichoshe kuumiza hata kichwa. Mnamuonea tu Jaguar watu maskini. Mtoto ni wa nani? Nenga. Pa mimi nilishtuka kwanza, yani out of nowhere kwamba ni mtu ambaye huwezi hata ukamfikiria, unanielewa vizuri?
Okay.
Huwezi hata kumwaza kwa sababu hakuna hata kufanana. Yaani sasa hivi utaanza kutafuta kufananisha kwa sababu tayari zinazungumzwa. Kwa hiyo utasema maybe mbona kama sura inakuja, pua inakuja, kwa sababu ushaanza kujengewa hiyo picha.
Yeah.
So ikawa imenikaa kichwani, lakini nikawa siiamini sana. Yaani bado ilikuwa haijipi kabisa yani. Walau ungeniambia Jaguar nisingebisha, kwa sababu tayari kuna mtoto wa Jaguar anafanana na Dylan. Ukiangalia yani you can't see the difference
Nimeangalia hapa hawajafoliana.
bado. So inakuwa hawajatolea na block bado.
Okay.
Sasa hii issue ya Nenga kiukweli imekuja kubadilisha vitu vingi sana, mitazamo ya watu wengi sana na kuzua maneno mengi sana. Lakini kikubwa ambacho kinakuja kuleta maswali zaidi ni interview ambayo Diamond alifanya kipindi kile anataka kufanya show yake hapo Ilikuwa ni ya kufunga mwaka jana mwishoni.
Ramada pale.
Show yake ya Ramada ile ilikuwa ni
Cheers.
Yeah.
Cheers something na nini.
Cheers. Cheers.
Aliulizwa hii issue. Kwa watu ambao tulimnotice Diamond namna ambavyo alikuwa akiongea, ilileta majibu ya kwamba hata yeye anaona yule sio damu yake. Yaani hakwenda straight, lakini ukimsikiliza watu wengi wanakumbuka hiyo alivyokuwa anaiongelea. Unajua bwana, ukweli anajua kina mama wenyewe sio na nini nini.
Yeah.
Sasa kama mtu ambaye una uhakika 100% kwamba hii ni damu yangu, huwezi ukajibu hivyo, au sio? Ungesema no, ni mtoto wangu, labda ndio hivyo, maneno tu yapuuzwe, imeisha. Lakini Diamond alitumia muda mrefu sana pale. Tunajua Diamond tunachomkubaliaga ni hicho kitu kimoja, hata liwe swali gumu vipi, sio mtu wa no comment wala sio sina majibu, atatengeneza tu namna atalijibu.
Atalijibu hata badilika. Yeah.
So alitumia kama dakika 4 hivi anazungumzia hiyo issue, anaelezea, hakuwa na jibu la moja kwa moja, amezunguka huko, ameenda karudi.
Lakini hakukuwa na jibu la straight. Yeah.
Lakini sasa unagundua huu mzunguko una maswali mengi sana ndani yake kwamba so maybe jamaa naye pia hana uhakika, au sio? Kwa hiyo nafikiri Nenga mwenyewe amekataa kwamba hajawahi kuwa na ukaribu wa kimahusiano na Hamisa, zaidi tu alikuwa ni mshikaji. We need to respect hiyo kwa sababu pia ana ndoa.
Yeah. Na actually maneno yanakuwa mengi sana upande huu, hasa hasa kwa sababu publicly tunajua jinsi ambavyo Diamond anapenda watoto wake.
Yeah.
Lakini it's only Diamond ndo huwaga haupigi naye picha, mtembelei, yani hiyo kitu imefutika kabisa.
Hayupo kwenye cycle hii.
Hayupo kwenye seko yake, na huko stories zinazokuja tuongea hiyo story pia kwa sababu tulicover.
Yeah.
Unaona kwamba watu wanatamani pia ile family reunion imuhusishe pia huyu kijana, lakini ndio hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo hii August 3 Billnass alikanusha akasema kwamba yeye sio babake na Diamond ndio babake mzazi na kwamba hakuwahi kuwa na Hamisa. August 21 Harmonize, Alabata na Hamisa Mobetto wanaitana BFF. So BFF ulianzia hapa from nowhere, kila mmoja akashangaa ilikuwaje, lakini kwa kama ambavyo alitueleza kwenye ile interview kwamba urafiki ulikuwepo muda mrefu, lakini yeye hakutaka tu kuiweka public kwa sababu ya kinachoendelea na watu wangehisi vitu vingine. August 24 Harmonize aweka picha ya BFF wake Hamisa Mobetto kama wallpaper kwenye simu yake. Septemba 1 tukaweka story nyingi sana za hii story ya Hamisa na Harmonize. Moja, Harmonize na pesa nyingi kuliko boyfriend wa Hamisa, kama ana hela amnunulie nyumba. Nakumbuka hii story ambayo actually nadhani shida ikaanzia hapo sasa tena.
Yeah.
Yeah.
Yaani, unajua Konde amekuwa ni mjanja sana. Konde anapenda sana kucheza mind games na yuko vizuri. Unajua kinacho kusema eti amnunulie nyumba, alijua kabisa kwa sababu kwenye range jamaa kashaweka, ndio michezo yake Harmonize. Tunafahamu kwenye mahusiano yaliyopita na Kajala kanunua range 2. So jamaa akapiga Range Rover ambayo ni ina thamani kuliko hata zile pia.
Yeah.
Na kujaja hapa kumuonesha huyu jamaa mimi bado namuweza na nini, nitawezekaje hizo stories za nyumba na nini. So anyway, it is what it is, lakini unajua mwisho wa siku Konde is Konde, man.
Au sio?
Yeah, kwa hiyo kuna vitu sometimes anavifanyaga tu kutaka kuchangamsha watu, kuchangamsha genge au kuvuruga tu mambo, kwa sababu I believe kama ingetokea jamaa ameamua kucatch, angeweza kusema namwacha hata Hamisa Mobetto, Kevin, yes, lakini yeah.
Mimi mtazamo wangu kwa tofauti kidogo. Unajua watu wengi wanaamini labda Konde alikuwa anaandika hivi kutafuta attention labda mtandaoni, watu wazungumze, unajua zile iende hivi rudi hivi, lakini tuliona pamoja kila bata. Tumeweka story hapo. Hamisa na Konde wakiwa pamoja.
Na mpaka alienda Konde Village ujue.
Mimi kwa muda mrefu sana nimemfuatilia Harmonize. Akiposti mwanamke, iwe kwa utani iwe kwa ukweli, waga naamini kuna kitu kimetokea. Waga naamini tayari hapa, tayari Konde hapa tayari. Mimi hapa kwa muda mrefu sana, wakati ambapo Harmonize anaomba msamaha kwa Kajala, nilikuwa mwisho kuamini ofisini kwamba hawa watu watarudiana. Nilikuwa mwisho kabisa kuamini. Nikawa naambiwa watu wamerudiana muda mrefu. Nikasema Harmonize labda anaposti vile kutafuta nini? Attention. Kumbe
Na hapo hapo nikusaidie kwamba kipindi hicho anaomba msamaha Kajala, kuna kipindi akawa ameenda kulisha wanyama kule na nini. So kumbe walikuwa wote na Konde zile.
Walikuwa wote na Konde. Kwa hiyo mwamba anapopostigi vitu kama utani au labda kutania watu mtandaoni, waga anafanya utani lakini utani wake ni utani wa kweli.
Yeah.
Kwa hiyo anaileta katika mazingira tu muone kama masiara labda anatania. So mimi naamini kabisa kwa hiki ambacho Konde alikuwa anakiandika kuhusu Hamisa nini, hawa mimi naona kabisa kuna kitu kilifanyika. Yani Harmonize na Hamisa wanajua wenyewe, lakini haikuwa hivi hivi. Harmonize posti mtu kama siara, yani akuposti tu IKDP.
Sema Konde labda akakosa koromeo.
Labda tu Konde anatamani aiweke wazi.
Ndio maana bidada karudisha mguu nyuma.
Yaani anatamani aiweke wazi watu wajue, lakini nitaweka vipi watu waelewe, labda ni nyie hamjiongezi. Unajua zile. Kwa hiyo Hamisa na Bwana Rajabu,
Okay, kama ndio unamsoma hivyo jamaa, what about Rushaina?
Rushaina, sio Rushaina.
Alimpost pia.
Sasa naye sio vile.
Sio Rajabu akiposti mwanamke yoyote tena kwenye village pale, wewe Harmonize tayari. Mimi na mimi naamini hivyo.
Okay.
Nishamfuatilia sana yule mwamba.
Sema anachokisema ni kina kweli, kina ukweli, ni facts kiukweli. Kwa sababu ukiangalia angalia Karen Simba. Sawa. Karen Simba aliposti juzi, yes.
Si juzi tu pia tuliona.
Yeye akaenda kuhojiwa Harmonize akasema Karen alijiposti. Yaani alichukua simu akajiposti mwenyewe.
Sishikiki.
Sishikiki, ushaelewa. Rushaina, Hamisa tunamuongeza mwingine hapa. Tu hajaamua kuweka official kwamba something ilitokea basi kila mtu akashika 50 zake. Kwa sababu Harmonize ni mjanja, yani kuna type ya wanawake ambao wanajua kabisa huyu nikikaa naye tutasumbuana. So kama let's have fun na nini, baada ya kila mtu aendelee na maisha yake. Tukikutana tena ikitokea imetokea, lakini sio ile kwamba eti najicommit kwamba huyu ni mwanamke wangu kuna nini. Sometimes na yeye anaangalia pia career wise itamuathiri vipi, itamuongezea nini. Mtu kama Sishikiki angesema awe naye kabisa ndo main chick akamtambulisha, ilikuwa imuongezee kitu Harmonize zaidi ya kumpa mashavu Sishikiki, au sio? Mtu kama Karen Simba still kwa status ya Karen she's beautiful, lakini kwa status yake bado Harmonize ni kama alikuwa ameshuka. Mtu kama Rushaina, sawa, Rushaina ni mzuri, lakini still kwa status ya Rushaina kuwa na Harmonize tena akamtambulisha kama she's my girl na nini, still ingekuwa bado kwenye career yake haimuongezei kitu. Ana akili. Ila kwa Hamisa, Hamisa she's too big man. Nazungumzia Hamisa Mobetto, stop playing with her.
Kwa Hamisa pale, yeah.
Kabisa alijua hii ina add kitu kwenye ndio maana the same thing kwa Kajala.
Perfect pale.
Mapenzi yalikuwepo kweli, lakini hata upande wa biashara zake Harmonize, Kajala kuna kitu alikuwa ana add.
Anamwongezea.
Yaani tu kuna ile kwamba naingia sehemu niko na Kajala, showstopper, kila kitu kitasimama, attention yote kwangu, ushanielewa. Tofauti na unavyoingia na mwanamke mwingine ambaye labda hana status hiyo, ambayo walau mnaweza mkalingana. Wewe tu ndo unakuwa unambeba yeye, lakini sio wote mnabebana. So nafikiri kama ingeweza kutick, just imagine Hamisa na Harmonize, it's official wana date. Leo kuna tukio lolote labda umeamua kuibuka, na unavyomjua Konde mtu wa mambo hayo, labda Mlimani City kipindi kile ma shopping na Kajala, sijui Paula team mama bodyguard kama wote, anafanya mikwara kama ile pale na Hamisa Mobetto, mara sijui ameenda wapi. Imagine huu mji ungekalika.
Ingekuwa kubwa sana, ingekuwa kubwa. Alijaribu kuchokonoa kwa bwana nanilio, kwa bwana Ali. Mposti Babisheri yule.
Babi.
Alimposti pale, unasikia huyu ni mtagini bwana huyu. Baadaye anasikia huyu chombo si ya mfalme. Kwenye comment pale kina Jembe Jembe wanaambia tunakujua wewe, si nini? Watu bwana shemeji yako achana naye huyu. Umeona? Kwa hiyo pia ajaribu kidogo kwenda kwa bwana Ali Saleh.
Huko akamuonya kwamba huko bana jimbo lina mtu hilo.
Shemeji yako bwana huko acha. Lakini kiufupi ni kwamba Harmonize aposti mwanamke kizembe.
Au sio?
Akikuposti
Haya, Septemba hiyo moja tukaandika UBFF wa Hamisa Mobetto na Harmonize waisha waje unfollow Instagram, picha ya wallpaper ya futo ameeleza kwenye ile exclusive interview yetu kwa nini aliamua kufanya hivyo.
tayari.
Septemba 4, Hamisa Mobetto na boyfriend wake Kevin wapeleka mahaba Zanzibar, sio kwa bata hili tuliona unajua zile breakfast za kwenye pool, swimming pool, alafu kuna kama kimtumbwi kidogo kimejaa mazaga zaga maviboga yose.
Zile mambo ya mwanangu
Hayo hatari hayo.
vitu vyake hivi.
Zanzibar na nini, safi sana. Septemba 5 tukaweka Hamisa Mobetto ahofia siku mpenzi wake akiondoka Tanzania hali yake itakuwaje. Nyingine, Waziri Gwajima atia neno kuhusu sakata la Diamond na la Diamond, Hamisa na Dylan. Uliweka hii story wewe, kuna mtu aliuliza kwa nini anamtenga na vitu kama hivyo.
Yeah.
Septemba 9, Harmonize ataka awe mchepuko wa Hamisa Mobetto kwenye kionjo cha ngoma yake mpya Side Nigga. Tulishai izungumzia ilivyokuwa na ngoma ishatoka, ipo kwenye albamu yake Visit Bongo. Oktoba 25, Mange Kimambi, Hamisa anamtaka Diamond awapime DNA ya Dylan hadharani na majibu yatolewe wazi. Sasa hii ili andiko la Mange alivyoliandika, aliliandika akimsemea Hamisa.
Na alivyoandika ni kama vile Hamisa kaongea naye kamwambia kwamba mimi niko ready, yani anytime twende tukafanye vipimo na vitu kama hivyo. Sasa sijui ni kweli ama uliamini, nyinyi mliamini kwamba kweli Mange anaweza kuwa na intels au hizi taarifa za kiintelijensia kutoka kwa Hamisa kama hizi?
Mi nafikiri Mange alikuwa na ajenda yake anaipush kiukweli. Lakini siamini kama Hamisa anaweza kuwa eti alimwambia kwamba I'm ready, sio achague hospitali ama nchi anayotaka tukapime DNA.
Na majibu hayako hadharani.
I don't think so. I don't think so kiukweli. Kwa mtu kama Hamisa, Hamisa she's so smart kiukweli.
Yeah.
Yaani mbali na mapungufu yake
Humuoni kama anaweza akafikiria hivyo.
hawezi kabisa kufikiria hivyo. Yaani kama ni issue ya DNA angekuwa anahitaji ama ana huo uhitaji sana, kwa sababu kuna vitu vingi vinavyonifanya nisiamini. Hamisa hajashindwa kumlea huyu mtoto. Kama kweli Diamond hayuko responsible, Hamisa hashindwi kumlea huyu mtoto kwa vyovyote vile. Like yes, hakuna kitu ambacho kitamsumbua kusema kwamba anahitaji usaidizi wa baba.
She got her own bag.
Asema tu ile kwamba baba kuwepo, hata kama baba labda ahudumii mtoto, lakini tu kuwepo babake fulani, kuna eneo fulani.
Unajua iko hivi kwa wanawake sijui, lakini kwa ninachokiona hata ingekuja kutokea wakapima ikajulikana Diamond ndo baba, sio? Kuna ile feeling ya mwanamke kwamba wewe ulikuwa unanichukuliaje mimi? Unanielewa? Kwamba mimi naweza nikakusingizia mtoto wako na sio wako. Sasa ile ni kama inatengenezaga chuki na hasira kwa mwanamke. Kuto atakuwa na mapenzi na baba hata kama yuko responsible, anamlea mtoto, sio na vitu kama hivyo. Automatically tu, yani utakuta kwamba mwanamke hawezi kumpenda. Na kwa mwanamke yoyote ambaye ana mapenzi na mwanaume, ikitokea mwanaume ameshaanza kumletea hizo doubts za kwamba mtoto sio wangu, atakwenda kutaka kupima DNA kama kukukomoa wewe, kuprove wrong kwamba mimi sio mshenzi kama unavyonifikiria. Lakini mwisho wa siku kuna vitu vitakuwa umevipunguza automatic kwa huyu mwanamke. So nafikiria kwa Hamisa kama ingetokea ametaka hiyo DNA, basi tu ni kwa sababu anataka kuridhisha uwe na amani kwamba hii ni damu yako, lakini I don't need anything from you. Mimi naweza nikamlea, nikamsomesha, nikafanya kila kitu cha huyu mtoto, au sio? So sifikirii kwa sababu hakukuwa na ulazima wa Hamisa kumlazimisha Diamond akubali kwamba huyu ni mtoto wangu, mpaka afike katika hiyo stage ya kumwambia Mange kwamba sijui I'm ready kupima DNA na nini. Mange aliandika vile akijua kwamba Hamisa hawezi kuja kumvua nguo hadharani, kwa sababu Hamisa na Mange tunafahamu wanaheshimiana. So sometimes mtu analipua tu bomu, anajua uwezo kaja kuniumbua kwamba nimesema uongo.
But I didn't say that. Sisema hivyo, mimi sijakwambia hivyo sababu yuko upande wako.
Yes. Yeah, kwa hiyo yeah, so nafikiri hivyo Mange alipata hiyo confidence ya kuandika kwa sababu alikuwa anajua yuko safe. Lakini unless otherwise siamini kama Hamisa anaweza kawa alimwambia hicho kitu.
Yeah.
Upo sahihi, lakini pia inawezekana. Yote inawezekana. Inawezekana kwa kweli Mange inawezekana kweli Mange ameongea tu kufurahisha genge, lakini pia yawezekana walikaa waka chat DM, unaelewa, kwa sababu kwanza Mange na Hamisa wao always wako pamoja, na tunaona Mange amekuwa akimtetea sana Hamisa.
Kwamba alimwambia, maana mimi niko tayari bwana.
So inawezekana labda akamfuata, bwana, hili jambo linavyozungumzwa hivi, unajua inaumiza sana hii issue, na mimi pia Hamisa naumia, inakuwa inaonekana kwamba mtoto sio wa Diamond nini, yani kuna picha kama mzazi mtandaoni, hii taarifa inapokuwa inaenea, inazungumzwa, inaumiza, na watu nakuchukuliaje kwamba umemuuzia mbuzi kwenye gunia.
Na kwa mfano kwenye kile kipindi ambacho Diamond aliwapeleka watoto wake Rwanda kwenye Trace Awards, naamini kulikuwa kuna watu wanaenda kwenye page ya Hamisa wanataka kumzodoa.
Yeah. Walikuwa naenda of course, yeah. Hivi unajua zile. Kwa hiyo kama mama, na unajua wanawake roho yao ni ndogo sana kuweza kuvumilia hayo mashambulizi ya mtandaoni. So kwa Hamisa inamuumiza sana naamini, na pengine anatamani kuongea, kuweka hadharani baadhi ya vitu, watu waache kumsumbua au kumuuliza kuhusu hilo swala. Na watu pia anasema kwamba D ni mdogo sana, Dylan ni mdogo, anapokuwa atakuja kuona zile videos hayo mazungumzo kuhusu yeye. So kama mtoto inampa picha mbaya pia kuona kwamba mama inakuwaje na ulisema huyu ni baba yangu, kumbe sio baba yangu, labda kwamba labda ulidanganya labda.
Kuna discussion kama hizo na nini.
Kwa hiyo unapokuwa mkubwa afu ukiangalia mama yako alifanya vitu fulani nyuma, inakuwa inaumiza. Sasa inawezekana waliongea na Mange, Hamisa akakubali labda pia hivyo, kwa sababu ukiangalia ambacho amekiandika Mange ni kwamba walifanya DNA hapa Tanzania.
Ambayo hiyo tunasema ni public knowledge, inafahamika kwa sababu waliongea kwenye interview ya Wasafi, kaeleza vizuri kabisa.
Ikaonekana ni mtoto wake, kwamba ni mwanae kipindi kile cha nyuma.
Yeah.
Sasa kwa nini Mange labda ame raise mada ya kwamba wakubali wakafanya DNA nje ya nchi? Inawezekana katika hii DNA ya Tanzania imeonekana kuna magumashi yametokea, labda pengine Hamisa labda alidanganya, yaani hatuwezi kujua wao kwa nini tena hataki kwenda kufanya DNA nje ya nchi. So maybe labda kuna kitu kilifanyika ambacho kwa upande wa baba wanaona ni miayusho, labda kuna kitu kilifanyika kwa upande wa Hamisa ambacho kimeenda vibaya, au majibu yalikuwa ya uongo, au labda kaonga, labda madaktari, yani hatuelewi ilikuwaje, lakini familia ya baba hawaamini kwenye majibu ya hapa. Ndio maana Mange anasema Hamisa hakubali wakafanyie nje ya nchi na majibu yawe hadharani. So inawezekana Mange ametunga ile andiko lake, lakini pia inawezekana Hamisa amekubali kwa sababu inamuumiza. So akamtumia Mange labda bwana, kwa sababu wewe unaongelea watu, lipeleke, kama watakubali tukafanya huko nje.
Nadhani pia hii story yote inayozungumza, sababu hii ni one sided bado. Hizi facts zote zilizozungumzwa upande huu hatujui kama kweli hiyo ndio msimamo wa Diamond ama kweli alikataa au vipi.
Kataa, yeah.
So I think next time Bwana Simba akikaa pale kwenye The Switch kwa mara nyingine tena, kina Tambwe wajaribu kumuuliza, sijui atajibuje
Yeah.
Sasa hawezi ongea hilo.
this time around.
Hilo kuliongea?
Yeah.
Sidhani.
Kimuuliza atasema tu.
Atapinda pinda kuhusu DNA, kwa sababu kama Kenya walimuuliza bwana, mbona Rwanda hatujamuona?
Yeah. Ujenda na akasemaje?
Unajua watoto bwana wameenda shule, sio kila sehemu uende nao. Yaani kaulizwa kwenye tukio lile, mbona hakuwepo? Majibu yake pia kama anavyosema Chris, hayakuwa amenyooka.
Yeah.
Yaani tu akalipinda pinda jibu akaingia kushoto. So mtu ambaye ukimuuliza kuhusu Dylan ananyoosha maelezo. Ni mtu ambaye kuna hataki kulizungumza hilo jambo.
Mimi nafikiri kinachomfanya Diamond asiongee, anachojisikia ile akafunguka ukweli wazi, ni kwa sababu Hamisa ameendelea kulinda heshima yake kwa Diamond.
Yeah.
Nakumbuka kipindi ambacho Diamond na Zari, sio masuala ya Zari kutembea sio na P Square, yule jamaa wa P Square sio na nini nini. Kipindi ambacho Diamond amekuja kuyazungumza ni kipindi gani? Ni kipindi ambacho Zari alikuwa ashamwaga manyanga na yeye ashayatibua huko. Komonde naye kaamua sasa, okay, kama umeshamwaga umwaga mboga na mimi namwaga ugali. Jamaa anakaba, naweza kusema. Sio mtu ambaye ataropoka kitu kama hujamchokoza, sio? So I believe kama Hamisa atafungua mdomo, either kama hata kipindi kile wakati wa Sekeseke ile angeandika chochote kile ama kuonesha reaction yake kwamba ana confidence kwamba huyu ni mtoto ni wako, Diamond angekuwa na hiyo power ya kusema.
Yeah.
So sasa hivi Diamond naye amekaa kimya, na nafikiri pia kama unavyosema hawezi kwenda hata kama akiulizwa kuliongea direct, kwa sababu tayari Hamisa hajamvua nguo jamaa. Ushanielewa? Hajasema chochote kile kibaya ambacho kinamfanya jamaa naye afunguke ukweli wa roho yake. So nafikiri hiyo sasa hivi kijiti kipo kwa Hamisa. Ni yeye mwenye wajibu wa kulinda, kama hii ni siri, kama whatever anavyojua mwenyewe. Lakini akiamua ku trigger jamaa aongee, najua tutasikia mengi sana ambayo tulikuwa hatuyajui, au sio? Lakini kwa upande mwingine, kama hiki anachokifanya Diamond sasa hivi, mimi ninaamini Diamond haamini kama ile ni damu yake. So far kwa aliyotuonyesha, kwa sababu haiwezekani mwenye vikwazo vya kutoka naye kupewa hizo treatment wanazopata kina Naseeb Junior, Tiffah na Nillan awe Dylan peke yake. So naelewa vizuri. Kina Tiffah wako South Africa, lakini walitafutia wakati mzuri wakaja hapa, au sio? Naseeb Junior alikuwa hajaanza shule, ndo ameanza shule sasa hivi hapa Tanzania. Umeona movement zao, sijui wametoka wakaenda wapi, sijui na nini nini. Trip ya kwenda Rwanda, shule mimi sidhani kama ni excuse ya msingi zaidi, au sio? Kama ilikuwa ni issue ambayo jamaa ametaka familia hiyo pamoja, family reunion na nini, angeweza hata kama ni shule, kwani si anaomba ruhusa tu mtu wiki siku tatu ngapi, ilikuwa na gharimu nini?
Au Hamisa hataki.
Sidhani kama hata Hamisa hataki hicho kitu, kwa sababu kama mtoto baba amemtaka mwenye naye utamkatalia?
Yeah, huwezi kataa.
Huwezi kumkatalia, au sio? So nafikiri bado Diamond hayuko happy kuwa around yule mtoto kwa sababu zake mwenyewe ambazo zinatufanya tuamini kuwa anahisi labda kuna walaki ni kuhusiana na uhalali wa yeye kuwa baba, au sio? So mimi yote haya nazungumza kama sababu, lakini kama unavyosema mzizi mkubwa hapa ni wa fitna, ni DNA. Jamaa aridhishwe kwamba yes, this is my blood na nini, ataanza kuonyesha mapenzi yote, au sio? Lakini kwa hiki kinachoendelea sasa hivi jamaa hayuko upande huu kabisa yani. Na utaona hata birthday ya Dylan imepita, hakuposti hakufanya chochote, ilipita tu kimya.
Yeah, semagi chochote kwa muda mrefu sana.
Yes. Lakini angalia mama bibi mwenyewe Mama Dangote Anavyopost wajukuu zake.
Tomkaka.
Nasibu Junior, Tifa, Nila ni hawakauki kwenye peji yake.
Tomkaka.
So kwa nini huyu mjukuu mwingine? Nadhani inakupa majibu tayari hapo.
Lakini pia kwa watu kama unafuatilia story yenyewe tangu mtoto huyo amezaliwa, upande wa wazazi wa mamake Diamond, kwa kuwa kuna hizo blessings. Sababu ilianza na timbwili tu mwanzoni pale, katuma si waandishi waende hospitali na vitu kama hivyo, akawarekodi na nini, kuanzia hapo mpaka leo.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo sio tu kwamba Hamisa na Diamond hawana maelewano mazuri, lakini pia the whole family kwa Hamisa hawamkubali. Unakumbuka kuna kile kipindi masuala ya uchawi yakawa yanaongelewa, voice
Voice note zile.
Yeah.
notes zile, so it's deep uhusiano uliopo kati yao.
Yaani kuna vita.
Yes.
Yeah, vitu ni vizito.
Lakini ninachokiona ni kwamba unajua mabibi siku zote hata kama ana ugomvi na mamake, lakini walau mjukuu wake ingefika muda tu, hata kama ile chuki unamchukia mamake, ila mjukuu singeweza kumchukia kihivyo.
Yeah.
Ndio kweli.
Angemwomba hata labda awe anakaa pale, you never know. Ni kitu ambacho kingewezekana, kwa sababu Dylan atafanya nini? Utamtuma afanye vitu vibaya? Haiwezekani, ni mtoto mdogo sana. So kitendo cha bibi naye kuto kuonyesha mapenzi kihivyo, yani ile kavu, unajua walau basi iwe hata kama unawapendelea hao wengine, ila huyu kidogo siku moja moja nini anaonekana kidogo, ningesema bibi naye karidhia.
Siku moja moja sio mbaya.
Lakini unajua wazazi wana macho yao bwana.
Yeah.
Zamani unajua wazee wetu walikuwa watumii DNA. Akiona huyu mili, hii damu yako hii kijana, huyu wetu huyu.
Yeye mwenyewe tu.
Umeona? Lakini akiona hii hapa hapana mwanangu, Wazazi nao wana macho yao sometimes. Kwa you never know, kuna vitu vingine behind vikubwa sana ambavyo hatuvijui.
Yes, so ile story ya Waziri Gwajima kwamba atia neno kuhusu sakata la Diamond, Hamisa na Dylan, actually ilikufuata baada ya hii ya tarehe 25 Oktoba. Hapo nilisoma mwanzoni, lakini hii tuliweka Oktoba 26, ambapo actually majibu yalikuwa general sana kwamba nenda kitengo cha ustawi wa jamii. It wasn't helpful kwa sababu huyu alikuwa anataka jibu la wazi wazi, kama ni kumwambia Diamond kwamba huyu Nasibu awajibike, kama ni mzazi si ni nini. Ilikuwa tu ni kwamba kama kuna malalamiko haya aende kwenye nini mamlaka husika, mambo yafuatiliwe na vitu viishe.
Mamlaka husika.
So hiyo ndio ilikuwa ni recap. No, hiyo ilikuwa ndio 2023 so far ya Hamisa Mobetto. Kuna kitu gani ambacho kikubwa ungependa pia kuchangia katika yale tuliyozungumza hapa? Tukutane tena katika episode inayofuatia, and inayofuatia actually ni Zari the Boss Lady, au sio? So mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na Esco pamoja na Chris Favors. Bila shaka utakuwa nasi katika ile nyingine tena ya Zari the Boss Lady, kwa sababu yeye pia unamfahamu, yeye pia ana mambo mengi ameyafanya mwaka huu. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.